Karibisha tena mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa TVSibuka katika siku ya leo, siku ya habari njema za Yesu Kristo. Na tuna wakati muhimu na wa maana sana katika wakati wetu kujua kwamba Mungu ana haja na maisha yetu kama wanadamu na tena kama viumbe vyake, ukizingatia kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake. Na kwa hiyo jiandae, uwe tayari kupokea neno la Mungu, maana Mungu ana mpango mzuri kwako kama mwanadamu aliyekuumba. Na daima maandiko yanasema Mungu anatuwazia wanadamu mema. Lakini si hivyo tu, alitupenda upeo. Sasa ninaomba tunapoanza neno la Mungu hili la leo kwa ajili ya habari njema za Yesu Kristo, funika macho tumwombe Mungu atutangulie. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, Mungu mkuu mwenye nguvu zote, mtawala wa dunia na vitu vyote vilivyomo, asante kwa siku nyingine tena, siku muhimu ya pekee sana kwa ajili ya maisha yetu, siku ya wokovu, siku uliyoipanga tusikie neno lako, useme nasi kama wanadamu uliotuumba kwa mfano wako. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, jidhihirishe katikati yetu, sema na kila nafsi, maana tu mali yako. Jifunue, jidhihirishe, lithibitishe neno lako kwa ishara na maajabu katika mioyo yetu na katika maisha yetu yote, ukilitukuza jina lake Yesu kwa sababu limetukuka mno, kama ulivyomkirimia kupita majina yote. Ninakushukuru mno kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza na anayetazama kipindi hiki wakati huu popote alipo na mahali hapa. Tembea kwa nguvu zako, dhihirisha wema wako na upendo wako kwetu na makusudi yako uliyokusudia kwa kila mmoja uliyemweka juu ya uso wa dunia. Kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi tumeomba, amen. Kama nilivyosema, mpendwa msikilizaji, Mungu amejaa upendo kwetu wanadamu. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mungu hapendi tupotee duniani, hapendi tupotee kwa shetani, hapendi upotee uelekee kusiko kwake, uelekee mahali kwa uharibifu au maangamizi. Mungu anatuwazia mema wakati wote. Mungu anakupenda kuliko. Maandiko yanasema alitupenda upeo, tena alitupenda tukiwa tungali wenye dhambi. Na ndio maana upendo wa Mungu ni wa pekee sana kwetu wanadamu. Mtu huwezi kumpenda mtu bila sababu. Ukimpenda mtu au watu wakipendana, unaweza ukafuatilia ukaona kuna sababu na pengine kuna chanzo cha upendo wao, kwa nini wanapendana, kwa nini wanashinda wote, kwa nini wanapendana. Unaweza kujua kwa ni upendo wenye sababu. Lakini upendo wa Mungu kwetu wanadamu hauna sababu. Sababu yake kubwa ni kwamba sisi tu mali yake, lakini tumepotea. Na kwa namna hiyo alitupenda upeo, na tulipopotea tulitenda maasi na kila namna ya ubaya na namna ya uovu, na tukakithiri, tukabobea huko, lakini tukajiletea maafa makubwa na majanga mabaya. Watu walipokwenda mbali na Mungu wakafungulia uharibifu na mateso ya aina mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu umetoka mahali pa Mungu ambako ndiko salama yetu. Mungu ndiye salama ya mwanadamu, kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba na ndiye anayetuwazia mema. Lakini maisha yetu binafsi hatujiwezi chochote. Baada ya kutenda dhambi tulipotea, tukapoteza kila kitu, tukapoteza nguvu, uwezo, akili nzuri, maarifa, ufahamu, kila kitu kiliharibika. Kwa nini? Dhambi. Kwa dhambi ni asili ya kila uovu na kila uharibifu.
Majanga yote, kupungukiwa kote, shida zoko duniani kwa sababu ya uovu. Na huo uovu ndio ambao umeleta madhara makubwa mpaka leo. Maisha leo hayatabiriki kwa mtu, na tabia za watu duniani zinatisha. Unaweza kufikiri kwamba pengine si mwanadamu. Miaka ya zamani sana huko watu walikuwa wanaogopa wanyama, wakisema hapa kuna wanyama, lakini salama ilikuwa ni watu. Lakini leo imebadilika, watu wanaogopana baada ya kuogopa wanyama. Kwa nini? Watu hawaaminiki, wameharibika, wamegeuka, wamepokea roho ya shetani. Maana Biblia inasema shetani ni muuaji. Yeye ndiye tabia, shetani ni muuaji, muuaji wa kila kilicho cha Mungu. Ana wivu na hasira mbaya kwa sababu amekataliwa na Mungu. Na kwa wivu na hasira hii, chochote kilicho cha Mungu akifaulu kukikamata, atakifanyia apendavyo kwa ukatili wa aina zote, hata kukimaliza kabisa. Na ndio maana sasa Biblia inazungumza kwamba tulipopotea tuliangukia mikono mwake. Yeye akawa ndio Mungu wetu, ndiye kiongozi wetu, ndiye mwenye mamlaka juu yetu. Mwanadamu akapoteza mamlaka yote aliyopewa na Mungu kwa sababu ya kwenda kwa shetani. Shetani akachukua nafasi, akamteka mtu, na ndio maana shida leo ziko duniani. Yote tunayoona duniani, sababu ni uasi tuliofanya kwa Mungu, kwenda kinyume na maagizo yake na sheria zake. Mungu aliweka utaratibu jinsi ya kuishi kama ilivyo hata kawaida ya wanadamu. Popote palipo na watu kunakuwa na utaratibu wa kuishi. Watu waishi vipi salama, wafanye vipi mambo yao yalete manufaa kwao, wafaidike maisha yao. Kwa hiyo kunakuwa na utaratibu. Sasa Mungu aliweka utaratibu katika uumbaji wake. Alipoumba ulimwengu huu aliweka utaratibu, akamuumba mtu akamweka humo, akasema tawale vitu vyote. Alafu akaijaze nchi wanadamu wenzake na kuitiisha. Lakini kwa bahati mbaya sana, kama sio janga sana, alisikia sauti ya shetani aliyemwasi, akafuata njia zake, akafuata mawazo yake, akafuata maneno yake, kwa akamwasi Mungu. Yaani uasi ni kufanya kinyume cha yale ulioambiwa au kuenda kinyume na yule mlikuwa pamoja wote, unamwasi. Unaanza kufuata mengine. Kwa wanadamu akaasi, akawa mfuasi wa shetani. Ndio maana sasa dunia yote imejazwa na nguvu za uharibifu kila kona. Bila Mungu si salama. Uasi umeleta majanga, mwanadamu akaenda kwenda mbali na Mungu na kutenda maovu mbalimbali. Sasa tusome na Mungu katika kitabu cha Luka. Maandiko yanasema Bwana Yesu alipokuwepo hapa aliweza kuwaonya wanadamu. Alionya kwa maneno mazito ya uchungu na kwa kutoa mifano mbalimbali ambayo ilitokea huko nyuma, wakati ambapo watu walikosa kumtii Mungu wakamtii shetani. Nini kiliwapata? Yesu akatoa mfano huu. Akatoa mfano juu ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Lutu mwenye haki na mwingine anaitwa Nuhu. Na leo tungependa kuzungumza juu ya hukumu ya Mungu juu ya Sodoma. Hicho ndio kichwa cha habari, hukumu ya Mungu juu ya Sodoma. Katika kitabu cha Luka sura ya 17 na ule mstari wa 28, maandiko yanasema, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, yani wanadamu walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakapofunuliwa mwana wa Adam, yani Yesu Kristo. Anatoa mfano Yesu kwamba kama zilivyokuwa siku za Lutu na siku za Nuhu.
Leo nataka tuzungumze habari za Lutu katika nchi ya Sodoma na Gomora, ambamo Lutu aliishi miaka mingi iliyopita, mwanzoni kabisa mwa ulimwengu kuumbwa. Aliishi mtu aliitwa Lutu katika nchi ya Sodoma. Nchi ya Sodoma ilienda mbali, ilimwasi Mungu vya kutisha. Watu wa Sodoma wakafanya madhambi ya kutisha mbele za Mungu bila woga, bila aibu, bila wasiwasi, kana kwamba vile wamejiumba, kama vile hakuna Mungu mwingine juu yao au mwenye mamlaka juu yao. Wakaishi wakaenda mbali. Maandiko yanasema watu wakaenda mbali na uso wa Mungu, mbali. Yani mbali wapi? Kwa shetani. Wakapotelea huko, kwa wakafanya kila namna ya uovu, kila dhambi iliyokuwa duniani ambayo shetani aliweka, wanadamu waliifanya, ikawa jambo la kutisha machoni pa Mungu. Sasa Yesu akatoa mfano kwamba siku zinazokuja ulimwengu mahali ulipofika unaelekea huko, na maisha yanayoendelea yatakuwa mabaya ambayo wanadamu watayafanya bila hofu, bila kujali, watajiendea wakijiamini kupindukia. Nizungumze siku moja kwamba unajua mtu wakati mwingine anaishi anasahau kwamba yeye ni mwanadamu na kwamba ana mwisho wa kuishi, kwa sababu walikuweko watu waliishi ambao walijigamba, walijiona kama miamba. Wengine walikuwa ni watu wenye uwezo kipesa, wengine kiakili, kielimu, na wanasiasa wakubwa, wanafalsafa, watu aina mbalimbali walikuwa wanajiweza. Waliishi kama vile ndio Mungu wenyewe, na hata watu walipowatazama wanasema huyu jamaa kwa kweli ndiye, na walikuwa tishio wengine kwa watu. Waliishi kama vile hayuko mwingine juu yao. Leo nataka kuambia wewe ni mwanadamu tu, ndugu yangu. Yuko aliyekuumba, anaitwa Mungu. Yeye ndiye mwanzo wa kila kitu. Yeye ndiye mfalme wa wafalme wote wa dunia. Yeye ndiye aliumba mbingu zote, ndiye aliumba mabara yote duniani. Yeye ndiye mwanzo na mwisho, anaitwa Alfa na Omega. Manake hayuko aliye mwingine mwanzo. Yeye ndiye mwanzo wa kila kitu, mwanzo wa uwepo wa mwanadamu, mwanzo wa vitu vyote tunavyoona, yeye ndiye mwanzo. Huyo ndiye anaitwa Mungu. Na huyo Mungu aliyetuumba alikatuweka duniani kwa makusudi yake, mipango yake. Kama nilivyosema kwamba mtu yeyote anapoanzisha jambo anakuwa na utaratibu na muundo wake na mipango na mitaratibu zake. Sasa Mungu alipoumba, aliumba ulimwengu akaweka utaratibu wake na mipango na makusudi yake, ili wale anawaweka mle waishije mbele zake, waishi kwa mapenzi yake, kwa matakwa yake, sio kwao. Wakitaka waishi salama kwa mafanikio na ustawi uliokusudiwa, basi lazima wafate utaratibu alioweka. Hata leo tukitazama katika dunia, falme zote zilizoko duniani zina utaratibu, zina sheria zinazoongoza watu kuishi, zina taratibu mbalimbali za kufanya mambo na kadhalika, zina mipango. Sasa zaidi Mungu au wanadamu wote wanaiga huko, lakini Mungu ni mkamilifu. Mungu ndiye muweza wa yote, anaitwa Mungu. Huyo kila mmoja atafika kwake siku moja isiyodhaniwa, lakini atafika. Hata wewe utafika, hata mimi nitafika. Wote wote, awe mfalme au mwenye mamlaka, awe tajiri awe maskini, awe mweupe awe mweusi, awe yeyote yule, atafika mbele za yeye aliyemuumba. Wote tutafika. Swali la msingi, tutakapofika tutafika tukiwa na hali gani? Hilo ndio jambo la muhimu. Tunaishi sasa. Hao wote ambao walijiona kama ni miungu au hawajali kuhusu Mungu, leo hawapo, wote wamepita. Wengine hata waliopo mpaka leo wako hoi bini tabani, wanatazamia chochote kutoka aidha mauti. Na ufahamu kabisa kwamba mauti sio mwisho wa mtu. Roho ya mtu iliumbwa kuishi milele.
Kilicho na mwisho ni mwili huu, lakini mtu aliumbwa kuishi milele. Akitoka katika mwili huu anaingia katika mwili mwingine, na ule mwili anaendelea kuishi na anaishi mahali pengine. Kwa inategemea anapoishi pana hali gani, ni wapi. Kwa ndio maana hata unapoishi ufahamu kwamba kuna siku utatoka dunia hii, na pale utakapokwenda itategemea ulivyoishi katika ulimwengu huu. Hiyo ujue haiepukiki kwa yeyote, lazima atafika pale. Na ndio maana sasa unapoishi sasa lazima ujue utafikaje pale, na maisha ya huko yanakuwaje, yana utaratibu gani, watu wanaishi kule wanaishije, wanaishi katika mazingira gani, Wanaendelea kama walivyoishi duniani au kuna tofauti? Lakini Biblia inatuambia kwamba maisha mbinguni au maisha ng'ambo ya maisha haya ni tofauti kabisa na maisha tunaishi leo. Na ndio maana maisha tunaishi leo ni ya muhimu sana kwa ajili ya maisha ya baadaye, kujiandaa. Kujiandaa. Na ndio maana tunahubiri habari za Yesu, tunahubiri habari za Mungu aliyekuumba. Tunahubiri kwamba kila mmoja asikie, aelewe, ufahamu yuko aliyekuumba. Yuko aliyekuumba, hata iweje ujue, na lazima utaondoka, na lazima utafika mbele za Mungu. Ndio maana sasa ili ufike mbele za Mungu salama, lazima uokolewe, uokoke, umwamini Yesu Kristo na umpokee moyoni mwako kwa dhati na kutubu dhambi zako zote. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu kwa jinsi aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie. Kila mtu. Hasemi kila kabila, hasemi sijui kila ukoo, hasemi kwamba kila taifa, anasema kila mtu. Ukijua wewe ni mtu, ujue maneno haya yanakuhusu. Uwe na dini gani, uwe huna dini, uwe wa namna gani, yanakuhusu. Kila amwaminie asipotee. Manake kuna kupotea, na kule kupotea sio kupotea kama vile unasema kitu kimepotea alafu hakipo kabisa. Kupotea, kupotelea pabaya. Kupotea maana yake kupotea kutoka kwa Mungu. Kwa Mungu. Mtu anapotea kutoka kwa Mungu anaenda kwingine. Sasa nasema kila amwaminie asipotee. Leo nazungumza habari za Yesu na kuonya usipotee, usipotelee mbali. Rudi kwa Mungu aliyekuumba. Uliumbwa na Mungu, wewe ni mali ya Mungu. Hata kama ukatae, unakataa tu kama binadamu hujui. Lakini kuna watu hata walisema mimi sitakufa, lakini waliondoka. Maana Mungu alitamka mavumbini utarudi, walirudi. Na ndio maana wokovu ni wa lazima, kama vile mauti ni ya lazima, wokovu ni wa lazima. Bila wokovu umepotea tu. Njia ya kurudi kwa Mungu ni ya wokovu, na Yesu ni Mwokozi, ndiye aliyetumwa na Mungu, ndiye mhukumu wa ulimwengu wote, mhukumu wa ulimwengu wote, mhukumu, mwamuzi wa kusema wewe kwa mambo haya njia yako ni hii, kwenda huko, wewe kwa sababu haya huku. Wala huwezi kusema nikataa, huna uwezo, huna. Wala hata shetani hawezi mwenyewe, shetani ameshindwa. Shetani angetaka sana okolewe, kama mtu angekuwa anajiamulia tu kwamba nikiokoka najiamulia. Tunaamliwa kwa kukubali masharti, kanuni za kukubaliwa na Mungu. Mungu ameziweka. Anasema lazima uamini neno lake, habari njema zinapohubiriwa uzikubali katika moyo wako kwa dhati, alafu ukishajitambua kwamba zinakuhusu utubu kwa moyo wa dhati kwamba naachana na maovu ya yote, namgeukia sasa Yesu Mwokozi, nitamfuata na kumtumikia siku zote za maisha yangu. Hapo unapokea wokovu. Na sasa manake hapo umepatikana na Mungu, umerudi kwa Mungu. Siku moja Yesu alikuwa anahubiri wakati alipokuwepo hapa, akapita njia moja. Alipopita katika ile njia, Akafika katika mji mmoja akahubiri Injili. Akaweko mtu mmoja anaitwa Zakayo. Huyu alikuwa, maandiko yanasema alikuwa mkuu wa Wayahudi, alikuwa mtolesha kodi. Huyu alikuwa anamtafuta Yesu ni mtu wa namna gani? Kwa nini alikuwa anamtafuta mtu wa namna gani? Kwa sababu alisikia habari zake za ajabu, alisikia uwezo wake. Yesu habari zake zilienea duniani kote, hakuna ambaye hakusikia. Hata wafalme walisikia kwamba yuko mtu anaitwa Yesu ambaye uwezo na mamlaka za kimungu zinatenda kazi ndani yake. Wengi walitamani kumwona, wangekutana naye. Sasa huyu naye alikuwa mmoja wapo wa watu wenye heshima zao. Alikuwa mtolesha kodi, mtu wa juu, wa cheo cha juu, ametajirika, ni mtu mwenye uwezo, ana mali za kutosha, lakini ndani ya roho yake kulikuwa kuna dai kwamba pamoja na vitu vyote hivi, una mapesa, una majumba, una magari, sijui una nini na nini, vitu vyote vimejaa, lakini umepungukiwa kitu kimoja. Roho yake ikawa inadai, moyo unadai kwamba huyu, tunasikia habari hizi, habari unazosikia za Yesu hujazipata. Kwa alivutwa, alishawishika, akasema lazima nimfahamu Yesu. Ni mtu wa namna gani mtu huyu? Maandiko yanasema amejaa uwezo, ana amri juu ya shetani, ana amri juu ya magonjwa, ana amri juu ya nguvu za giza, ana amri juu ya mauti na kuzimu. Ni mtu wa ajabu pekee. Amejaa hekima. Hata ungempima ungeona kabisa kwamba hata chuo au shule uliyosoma hujaiona au hujawahi kufika au kusikia. Akili yake yafika yapita mbali. Maana wenyewe waliuliza ameyapata wapi haya? Waliposikia Yesu akihubiri walisema ameyapata wapi haya? Mioyo yao ilisumbuka, elimu hii ni elimu gani? Wenyewe walimuuliza elimu hii umeipata wapi? Akamwambia elimu yangu si ya dunia hii, elimu yangu inatoka mbinguni. Ni elimu juu ya elimu, uwezo juu ya uwezo, ufahamu juu ya ufahamu, maarifa juu ya maarifa, nguvu juu ya nguvu, mamlaka juu ya mamlaka. Huyu anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Mwokozi wa ulimwengu. Ni mwokozi wako, ni mwokozi wangu. Leo mpe nafasi ya moyo wako akuokoe. Yu tayari, alikuja, alitumwa na Mungu kwa ajili ya kuokoa wanadamu wote wanaomkubali. Leo nahubiri habari hizi, umkubali Yesu. Naeleza habari zake upate kuelewa na kuvutwa na yeye, ambazo ni hadithi tu zilizotungwa na wanadamu. Ni ukweli wa hakika uletao matokeo katika maisha mtu na mabadiliko na kumpa nguvu na uwezo wa kuishi duniani kinyume na dhambi na shetani. Anaitwa Yesu Kristo. Leo muamini. Neno hili lina nguvu kama mtalipali, litaingia kwako, litabomoa kila aina ya nguvu za giza za kutokuamini. Utarejeshwa kwenye wasi. Sasa Yesu huyu alipohubiri alitoa mfano, akasema kama siku za Nuhu, alipoona watu hawajali na wanatenda maovu kana kwamba hakuna habari zinazohubiriwa, akasema sikilizeni, kama zilivyokuwa siku za Lutu. Hebu tutazame siku za Lutu zilikuwaje? Siku za Lutu watu walishije? Tusome kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Biblia, Mwanzo sura ile ya 19. Nitasoma kuanzia mstari wa 4. Tuone nyakati za Lutu watu waliishije. Mstari wa 4 Biblia inasema, hata kabla hawajalala watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, yani nyumba ya mtu mwenye haki anaitwa Lutu. Vijana kwa wazee, watu wote walitoka pande zote, pande zote yani za Lutu. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua.
Kuwajua, yani wajue kimwili, tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao mabinti wawili ambao hawajajua mtu mume, nawasihi niwatolee kwenu, mkawafanyie vivyo hivyo vilivyo vyema machoni penu. Ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Unaona, hao ni watu wa Sodoma. Mungu aliposikia, nisome mstari wa sura ya 4. Kwa nini ilitokea hivi? Mstari sura ya 18 mstari wa 20. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Mungu alisikia kilio na kelele za madhambi ya Sodoma na Gomora ilimfikia mbinguni. Kwa Mungu aliamua kutuma ujumbe wake wakaipeleleze Sodoma na Gomora, alafu watoe majibu yake. Ndio maana sasa watu wakatoka wakapita kwa Ibrahimu, mwisho wakafika Sodoma. Walipofika kule Sodoma jioni, watu wa Sodoma wakapata habari kwamba wamefika watu wawili hapa, hawajulikani, wanaume wawili wameingia hapa na Lutu amewapokea, na Lutu alikuwa mwenye haki wa Mungu. Wale watu kwa sababu wamekithiri, walikuwa na madhambi ya kutisha, maovu ya aibu. Maandiko yanatupa picha kwamba Sodoma, uangalie pale, nasema walipofika kwa wale watu kwa Lutu wakasema, watoe hao watu tuwajue, yani wawatende madhambi wawajue, kwa sababu Sodoma ilikuwa imekithiri, imepanda, imejaa maroho ya ushoga na usagaji na kila matendo yote ya kingono machafu yalikuwa ndio yamezagaa mji wote wa Sodoma na Gomora, mambo ya ovyo ya kutisha. Sasa hayo yalifika mbele za Mungu. Mungu hasira zake zikawaka, akasema ngoja nitume wajumbe. Sio kwamba Mungu hakujua, alijua, lakini aone, je, watafanya nini hata nitakapowatuma hawa. Ndipo walipofika, wakafika pale, wakafika kwa Lutu. Lutu akawakaribisha, wakaingia ndani. Walipoingia tu majitu ya Sodoma na Gomora, wanaume, tumesoma hapa, anasema wanaume na wazee na vijana wote wakafika kwa Lutu, wakaanza kusema, toa watu hao, tunataka tuwajue. Maana roho yao imejaa ushoga na usagaji na matendo yote machafu ya kingono ndiyo yamezagaa katika ile jiji, ile miji. Pale pale Lutu akatokea mlangoni, akasema, ndugu zangu, tafadhali sana, maana alijua kwamba huu mji umekithiri kwa uovu wa tabia hizi, na hao wanawatafuta watende mabaya, watende maovu. Anasema watoto wajue. Naona mwisho Lutu alipotoka akamwambia, tafadhali sana, mimi na mabinti zangu hapa wawili hawajajua mme, niwape mbadala ya hao watu, muwafanye mpendavyo. Wakasema hakuna, tunataka hao hao. Kwa hiyo kwa vurugu, Lutu amesimama mlangoni, amerudisha mlango. Mwisho akataka kuvunja mlango, wale watu wa Mungu, wale malaika wakamvuta Lutu ndani. Ingia Lutu, kafunga mlango. Mstari wa 9 katika sura ile ya 18.
Wakaondoka, wakasema ondoka hapa, yanamfukuza Lutu. Kisha wakasema, wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi kwa hali ya ugeni, naye kumbe anataka kutuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya katika hawa. Wakamsonga sana Lutu, huyu mtu Lutu, wakakaribia kuvunja mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Wakamvuta Lutu mwenye haki, ingia ndani. Walijua hawezi kushindana na maroho haya. Wamepagawa ushoga, wamepagawa usagaji, hawataki kusikia mtu kama si binadamu. Kama siku za leo, hujasikia kelele leo za ushoga, usagaji, konda duniani kote, kona zote ni kelele hizo, mambo ya aibu ya kutisha. Huyu ndio mwanadamu wa siku za mwisho. Maandiko yanasema siku za mwisho watu watatenda matendo ya kutisha bila woga, bila hofu, ili hukumu ya Mungu ishuke. Wale watu wakamvuta Lutu ndani, alipoingia wakamwingiza ndani. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wote ulio nao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akaenda kuwafanyia hivyo, akawakusanya ndugu zake. Mstari wa 16, akakawia kawia Lutu, nao wale watu wakamshika mkono, na mkono wa kweze na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyowahurumia. Wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa alipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Ilikuwa ni siku na wakati wa kutisha, katika wakati ambapo watu wamejisahau, wanafikiri wataishi kama miungu, hawajali chochote, kama siku za mwisho zinavyoendelea leo. Watu hawajali mtu, watu wamejitosheleza, hawajali habari za Mungu, wanamwabudu Mungu rasha rasha tu kama vile kiburudisho, lakini si katika kweli. Wanamtaja Mungu lakini waovu, majambazi, matoa makafara, wadhalimu, wachawi, washirikina, wazinzi, wauaji, lakini huku wanasali mahali mwa ibada. Hiyo ni makufuru, ni kama dhihaka mbele za Mungu. Wakati wa Sodoma ilikuwa ni jambo la kutisha kama hivyo. Je, leo se hayako hayo maushoga hayasikiki leo? Je, haya mausagaji, madhambi, uzinzi, ukahaba, kuvunja ndoa leo kuvunjika, aina zote za ulawiti, mambo ya kutisha. Unashangaa mtu kama vile amepagawa, amechochewa na roho fulani, linampressurize kiasi ambacho hawezi kujizuia, hana breki. Mpaka unashangaa huyu ni mtu au ni mnyama? Mtu anawezaje kufanya? Hata unaona hata hana aibu, hata hana aibu. Maana wengine hata wanajitapa hadharani, mimi ni fulani. Yeye anafikiri ni sifa. Sikia, hukumu inakuja kutisha. Wewe ni mtu tu, wewe ni binadamu. Muogope Mungu, tambua kwamba siku ya mwisho inakuja. Jiponye, acha dhambi, geuka, mwamini Yesu, wache uovu. Wewe si mtu tu, wewe si mwanadamu tu, huna uwezo wowote. Mwamini Yesu Kristo, wewe ni mtu, utajuta. Alikuweko tajiri mwingine naye Biblia inasema alijifurahisha kwa nasa, alikula kwa nasa, Alikuwa na kila kitu, hakujali mtu, hata ungemwambia.
Lakini Ibrahimu alikuwa anamhubiri, akina Lazaro anamhubiri, anaona hamna kila kitu. Na maandiko yanasema alikuwa tajiri wa kujitosheleza, alikula kwa anasa, alivaa nguo za thamani. Ungemwona ungesema huyu ndiye pekee duniani. Lakini siku na wakati ulifika, aliondoka. Kama utakavyoondoka wewe, siku inakuja, inafika. Leo siku ya habari njema. Leo ni siku ya wokovu. Ni siku ya usikie maneno haya, ufanye maamuzi, ugeuke, uje kwa Yesu. Yesu afute madhambi yote. Kwa nini mkubali shetani? Usimkimbie. Kwani usimkatae? Hakukumba, hana haki juu yako. Peke yake Yesu ndiye mwenye haki. Leo fanya maamuzi, jiponye nafsi yako. Rutu aliambiwa jiponye nafsi yako, usigeuke nyuma, jiponye. Lutu akaondoka, anaenda. Walifikiri ni mchezo, lakini walipigwa kwa upofu, wakawa kama vipofu. Walifikiri mchezo, walifikiri wamezoea kuona wanaume, wanaoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Yaani ni vurugu, ni uchafu wa aina zote. Ni ushetani hasa ulikuwa umewafunika na kugarikisha. Leo sikia habari za Yesu, acha, geuka, mwamini Yesu Kristo, tubu dhambi zako. Anajua umezidiwa, umepagawa, umetupiwa maroho na shetani. Njia pekee ya kupona ni kuja kwa Yesu. Mwamini Yesu, mjaribu uone kama atakubadilisha. Ana uwezo wa pekee. Wengi wamebadilisha waliokuwa wameshindikana. Waovu wa kukithiri walipokwenda kwa Yesu, Yesu alifuta madhambi yao. Maandiko yanasema alipomtoa Lutu, wakamtoa Lutu akaondoka. Wakati Lutu anawatoa, wale Lutu alikuwa anakawia kawia, Anajaribu kusita, maana huruma, Lutu alijaa huruma za watu. Alikuwa anafikiri kitakachowatokea ni kitu gani cha kutisha. Maana Lutu alimjua Mungu na hatari ya Mungu ukimkataa, ukimwasi, ukatenda kinyume apendavyo, utaponea wapi? Unahisi umtendee mtu mabaya au mwingine yote, lakini sio Mungu. Mungu ndio mwisho wa kila kitu. Wakakawia kawia, Lutu anaangalia, wakamshika mkono, mpandishe, mtoe katika mji. Wakamtoa. Sikia mstari wa 12, 23. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari, yani mji mwingine. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto kutoka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomo katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma, nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana. Maana Lutu alikuwa anaendelea kuomba. Ibrahim anamwombea ndugu yake Lutu, alikuwa mjomba wake, na kuombea Sodoma. Ndio maana siku moja nilikwambia kwamba ombea nchi yako, ombea ulimwengu. Lutu alikuwa Ibrahim alikuwa mwombezi wa aina yake. Aliposikia wale, maana wale waangamizaji wa mji wa Sodoma na Gomora walipita kwa Ibrahim, na Ibrahim akapashwa habari, wakamwambia tunaenda Sodoma na Gomora kuteketeza kwa sababu ya madhambi yake. Na Ibrahim akijua Lutu yuko kule, alianza kuomba. Akamwambia, je, wakiweko watu 50 mtateketeza? Wasema hapana. Akaomba mpaka hesabu ya chini ikaonekana kwamba hakuna, bali mmoja tu, Lutu peke yake ndiye mwenye haki. Wakaona hamna dawa, sio kuacha Sodoma na Gomora, ni kumtoa Lutu kupeleka mji mwingine, alafu wapige kiberiti Sodoma na Gomora iteketee. Sasa Ibrahim alikuwa anaendelea kuomba usiku kucha, ameendelea kuomba Ibrahim. Ndio maana anasema asubuhi sasa Ibrahim akainua, alikwenda asubuhi, akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana, naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote hilo bonde, akaona tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Ibrahim akaona Sodoma imeteketea, moshi unapaa kwenda juu, wote wamefutiliwa mbali. Hiyo ndio hukumu ya Sodoma kwa sababu ya uasi wa madhambi mabaya ya ushoga. Acha ushoga, acha kusaga, mtafute Yesu akuponye. Uko uwezo katika jina la Yesu kukuponya na maroho machafu. Hizo ni pepo zimekuvaa, ni kifungo. Lazima upate mwombezi, lazima upokee ukombozi, lazima ukubali kutubu. Nguvu ya Mungu ishuke juu yako, ivunje ile nguvu ya tamaa, mawazo machafu, maroho yote yasambaratishwe, tupwe mbali kwa jina lake Yesu Kristo. Ndio maana tunahubiri ukombozi na usalama wa mtu duniani ni injili ya Yesu Kristo, habari njema za wokovu, habari za toba na kumgeukia Mungu, habari njema za usalama wa maisha yetu, usalama wa maisha yako. Kijana, mama, mwanamke, baba, ndugu, sijui nani au nani, mkubali Yesu leo, mwamini Yesu leo. Watu wengi leo wanamkimbilia Yesu toka karne na karne, wakubwa kwa wadogo. Waliposikia habari njema za Yesu, waliamua kumkubali Yesu na kutubu dhambi zao. Wakaweka heshima zao pembeni, wakaweka utajiri wao pembeni, wakajua Yesu ndio namba moja. Bila Yesu vitu vyote tunaviacha hapa, mapesa tutaacha, sijui mafahari yote tutaacha, heshima zitabaki, lakini tunaenda kukutana Mungu uso kwa uso. Nani atakayetuokoa? Nimekuambia juu ya tajiri yule ambaye alikuwa amejitajirisha akawa na fahari kubwa. Siku ya kufa ilifika. Alipokufa ndipo alipogundua, akashangaa. Maana yeye alifikiri ni kuponda maisha alafu kufa kwacha ni mwisho, au itatokea vipi? Hakujua, au alifikiri. Na inawezekana alikuwa kiongozi kwenye kanisa na alipata heshima za kutosha, akajidanganya na vyeo vya kanisani, mahali pahali anaposali. Hakujua Mungu anataka roho yake ipatane naye, kama vile leo Mungu anataka roho yako. Anajua unapokwenda ni pabaya, yeye anajua mwisho wako. Mungu ndiye anajua. Anajua siku zako zimebaki ngapi za kuishi. Anajua maisha yako ya kuishi mwisho wake ni ya aina gani. Ndio maana leo ameleta habari njema usikie, ili ufanye maamuzi uokoe maisha yako. Hii ni habari njema ya kuponya maisha yako. Kama alivyoambiwa Lutu, jiponye mlimani, usiangamie na nchi hii. Maana tunaenda kupiga kiberiti, kuiteketeza kabisa na kila kilichomo, fahari yake yote, majumba yote yaenda kuteketea, kuwaka moto, na fahari zomo zote na heshima na kila kitu. Hawakujua kwamba Mungu anashughulika. Fahamu dunia hii Mungu anatawala. Anatawala juu ya falme zote, anatawala juu ya wanadamu wote. Habari njema ni ukweli kutoka kwa Mungu wa kujua jinsi gani upatane na Mungu na kumwelekea. Ndio maana ni habari muhimu kwa ajili yako wewe unayenisikia, wewe unayenitazama. Habari ni kwa ajili yako. Habari za bure bila fedha, habari za bure bila gharama, za kumwamini Yesu na kutubu dhambi zako na kumgeukia Mungu. Toka kwenye uasi wa dhambi zako. Acha imani dhaifu za kujidanganya. Unasali huku ni mtenda dhambi, ni kahaba, ni mzinzi, ni mdhulumati, ni mtoa makafara, umevaa mahirisi, una matambiko, una kila aina ya uchafu, alafu unaenda kusali mahali pa ibada. Unasali Mungu yupi? Mungu ni mtakatifu. Kila anayekwenda kwake anasema aache uovu. Mungu ni safi, hukumbwa na uovu. Wewe kumbuka ulipozaliwa ulizaliwaje? Si ulizaliwa katoto huna chochote, wala hukuzaliwa na mahirizi, hukuzaliwa na matunguli, hukuzaliwa na machale, hukuzaliwa na chochote, ulizaliwa ulivyo. Maana kumetoka mahali salama, na sasa uishi katika ulimwengu huu, ujue yuko Mungu ameandaliwa kukupa maongozi ya kuishi.
Na ndio maana kwa njia ya Yesu tunapokea maongozi ya Mungu namna ya kuishi duniani na kumshinda shetani kabisa. Yule tajiri alipokufa akashangaa ghafla, anajiona anaendeka kwenye moto, anataka asiende, huyo anaenda mpaka aliingia huko kwenye moto, anapiga kelele, hakuna alimsaidia. Akakutana wenzake wengine waliodharau wokovu, waliodharau maneno yaliyohubiriwa duniani, wote huko ndani wanafurukuta vilio, hakuna kuwasaidia. Kwa ghafla akamwona mwenye haki mmoja ng'ambo ya pili, kwa sababu katika nyakati za mwisho kabla Yesu hajafufuka kwa wafu, watu waliokuwa na kufa dhambini na waliokuwa na kufa katika Mungu walikuwa wametenganishwa. Wale wanaokufa katika Mungu walikaa, unatoka mahali pa kaburi unakaa mahali pengine, unafuata mahali fulani, wanaishi watakatifu wenye haki, ni mahali pa raha pa kupumzika. Alafu unavuka katikati tena kuna shimo refu, korongo kama korongo limetenganisha, chini yake wanaishi watenda dhambi wote waliokataa wokovu, walisali lakini bila maisha safi. Wote walienda kule chini, kuna moto usiozimika, wanateketezwa pale kwa muda, wakingoja jehanamu ya mwisho kwa wote. Akakuta anaenda mpaka pale, akafika pale mwisho, anatazama. Maandiko yanasema akainua macho akatazama ng'ambo ya pili, akamwona Lazaro kifuani kwa Ibrahimu mwenye haki, anatulizwa, anaburudishwa, na yeye anateseka kwenye moto. Moto ni mkali wa kutisha, hauelezeki, hausimuliki, hakuna mfano wake, haujatokea. Hata ule unasema kuchemshia, sijui kuchomea dhahabu vipi, haufiki. Lakini akasikia humu ndani watu ni kama ngurumo, ving'ora, na hakuna anayemsaidia mwingine. Ndipo alipopiga kelele alipomwona ng'ambo ya pili Ibrahim. Ibrahim, naona uko pamoja na Lazaro. Huyu Lazaro alikuwa anakula nyumbani kwangu, lakini nilimpuza, nilifikiri kwamba ni ulokole ukijinga jinga. Mimi nijistarehesha, lakini hapa nimefika sasa nateseka. Ninaomba mwamuru huyo achove angalau ncha ya kidole kwenye maji aje aniburudishe ulimi. Kiu sio kiu, ni ukame wa kutisha, maumivu makali yasiyosimulika. Ibrahimu akamwambia, mwanangu, ulipokuwa duniani ulijifurahisha, ulisahau kwamba kuna mwisho wa maisha duniani. Uliambiwa, ulipuuza, hata ukamdharau huyu. Sasa huyu alimwamini Yesu, anapumzika hapa na wewe unateseka huko. Sasa naomba basi, sasa haiwezekani, hapa katikati Mungu ameweka shimo refu, wala hatuna uwezo wa kuvuka ng'ambo ya pili. Kweli tunasikia vilio huko na huruma ipo kama unavyopiga kelele wewe, lakini hatuwezi kuleta msaada. Akisema kama haiwezekani, basi naomba mwambie huyu Lazaro arudi kwa ndugu zangu ambao hawajafa, akawaambie waache uovu, waache matamaa mabaya, waache ukahaba, waache uzinzi, waache kuvunja ndoa za watu, waache kupora wake za watu, waache udhuluma, waache ufisadi, waache uchafu, watubu wamwamini Yesu. Ibrahim akamwambia, huko wako wahubiri, wawasikilize hawa. Hakuna mtu wasio kawaida Mungu, mtu atoke kwa wafu akahubiri huko. Ndio maana ameweka wahubiri bado wako hai huko, wawasikilize. Wasiposikiliza watakuja hapo hapo ulipo. Ikawa haiwezekani, ikawa kimya. Leo mwamini Yesu Kristo. Acha madhambi, acha ubishi, acha uasi. Uliumbwa na Mungu, mgeukie Mungu, mwamini Yesu, badilika maisha yako. Ipo nafasi kabla haijafungwa. Huko wakati Mungu atafunga, hatutahubiri tena, hatutaombea wagonjwa tena, hatutaombea msamaha kwa watu. Leo ndio wakati wa Mungu, ndio wakati wa kuokoka kwako. Maandiko yanasema saa iliyokubalika ya wokovu ni sasa. Maana yake nini? Maana yake ukiwa hai, maana Mungu hashughuliki na wafu. Ndio maana Yesu alikuja duniani mahali ambapo watu wanaishi, vinginevyo angengoja watu wafe. Alafu zile sala za wafu ni sala za kiburudisho, za kudanganya watu tu, kuwapa matumaini yasiyopo. Lakini wokovu Ndiyo njia pekee. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Kila amwaminie hatapotea, kila anayetubu dhambi zake atasamehewa. Hana upendeleo, ni rafiki ya wenye dhambi, aziondoe dhambi zao, awape maisha mapya, awatoe kwenye tabu za maovu, amfukuze shetani katika mioyo yao aliyegiribu akili zao, akawadanganya katika maovu na starehe za dunia. Yesu Kristo ana uwezo, ana mamlaka, ana nguvu. Ninapohubiri yupo hapa. Ukiamini atakubadilisha, anageuza maisha ya watu. Tunapohubiri hatuhubiri kwa uwezo wetu wala kwa akili zetu, kwa uwezo wake, kwa amri yake. Yeye ndiye anatupa maneno ya kutamka. Tamka hili, tamka na hili, tamka na hili, kufuatana na watu waliopo wanaosikia. Na wewe ni mmoja wapo umesikia. Je, hujitambui kwamba una dhambi? Hebu kumbuka, maisha yako si safi, huna wokovu, lakini unayo dini. Dini ni maisha tu, ustaarabu, namna ya kuabudu, ni mawazo ya kuabudu, lakini hata shetani anaabudu tena. Maandiko yanasema yeye humheshimu Mungu na kumwabudu kwa kuogopa na kutetemeka. Tofauti na mtu, watu hawatetemeki, lakini ungemuona shetani mbele ya Mungu anavyomuogopa, ungekuta anasembuka sembuka, anatetemeka hasa. Anaona ukuu wa Mungu na hukumu yake ilivyo kali. Leo ni wakati wako, mwamini Yesu Kristo. Mimi ndugu yako niko tayari kukuombea, maana najua kabisa shetani amekudanganya na wewe hutaki dhambi, lakini ufanyeje? Umezidiwa. Njoo kwa Yesu. Nimeona wengi nikiwaombea wakifunguliwa vifungo vyao, wakiponywa magonjwa yao, wakisamehewa dhambi zao, wakioshwa dhambi zao na kugeuzwa na kwa watu wapya wazima watakatifu, wacha Mungu. Na wewe ni nafasi yako. Yesu anataka fute madhambi yako yote, aondoe tabu zako, aondoe laana zako, aondoe kabisa uasi wako, aondoe ndani yako, kusafishe. Iko nguvu katika neno hili nilohubiri ya kukutoa mahali pa dhambi. Maandiko yanasema kila anayemkubali Yesu anaokolewa. Wote wanaompokea Yesu anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio maana wokovu hatujiokoi, tunaenda kwa Mwokozi kwamba nataka kuokoka, alafu anatuokoa. Hatujiokoa wenyewe, hatuwezi. Hakuna uwezo wa kujiokoa. Wala huwezi kujiokoa kwa dini, wala kujiunga na dini, wala kutoa sadaka nyingi, wala kujiandikisha, wala kupendwa na kiongozi wa dini. Hamna. Wokovu ni mabadiliko ya maisha yako kwa maamuzi ya dhati kumgeukia Yesu Kristo na kutubu dhambi zako kwa moyo wako wa dhati, kwa makusudi ya kuziacha kabisa bila kuzirudia tena. Alafu unapokea uwezo sasa wa Yesu wa kukufanya kuwa mtoto wa Mungu, kukubadilisha, kukugeuza. Ana uwezo, ana nguvu ya ajabu. Amebadilisha wengi, ameokoa maelfu, anaokoa sasa. Injili inahubiriwa pote wakati tulionao, habari njema za wokovu. Ama wakati maneno ya Mungu yanahubiriwa, ni wito, ni mwaliko mwema, ni tangazo la ufalme wa mbinguni kwa yeyote anayesumbuka. Mungu anaalika, anatangaza, watu wasikie. Napozungumza hapa ni tangazo la Mungu la kukuita wewe, la kukujulisha kwamba Yesu alikuja. Yesu alichukua dhambi zetu juu ya mti, na kipigo alichopata alipigwa kwa ajili yetu, alijeruhiwa kwa maovu yetu, adhabu ya wokovu wetu ilikuwa juu yake, alilipa yeye bure kwa kujitolea. Hatukuwa na uwezo wa kulipa, maana ilikuwa na nguvu ya pekee. Mateso yale usingestahimili, lakini pia kifo chako au damu ambayo ungemwaga haina uwezo wa kukukomboa, ni dhaifu, ni chafu. Damu ya Yesu ilimwagika kutusafisha na maovu yote na udhalimu wote. Leo ni saa ya uamuzi wako. Amua sasa, Yesu ingie moyoni mwako. Mkubali Yesu akubadilishe.
Mgeukie, amenyosha mikono yake kwako, nami ameniamuru niombe kwa ajili yako kwamba Bwana akusamehe. Naamini kabisa umesikiliza, na kwa kuwa una akili nzuri lazima utakuwa umefanya maamuzi. Na mimi sasa nataka kuombea kwa maamuzi yako ya kuokoka. Sema, Bwana Yesu, funika macho yako. Bwana Yesu, naja kwako mimi mwenye dhambi. Nimesikia neno lako na kulielewa. Nimejitambua mimi ni mwenye dhambi. Natubu dhambi zote, unisamehe. Na kutaka Yesu uniokoe sasa. Nibadilishe, nigeuze, nipe maisha mapya. Sitarudia dhambi tena. Nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu. Na kushukuru kwa uwezo wako wa kunifanya mtoto wako. Shetani, nimekukataa na madhambi yako yote marufuku kwangu. Mimi ni mali ya Yesu. Nimeokoka. Nitamtumikia Yesu. Amen. Mungu akubariki. Endelea na wokovu. Tafuta mahali kanisa lipo la wokovu, jiunge pale. Waambie anihubiriwe na mchungaji anaitwa Brown Mwakipesile. Alinihubiria juu ya wokovu, nimeokoka. Naamua kumfuata Yesu. Watakufundisha. La sivyo, kuna namba yangu inayopita pale chini kwenye runinga huu. Nipigie simu, tupeane ya kusaidiana. Mungu akubariki. Amen.